Tukiendelea na taarifa zetu, Wizara ya Afya itapokea mgao wa shillingi bilioni 3.2 zitakazotumiwa kwa ujenzi wa hospitali mpya zaidi ya 50.
Naam, katika hotuba yake ya siku kuu ya mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta ameagiza kuwa hospitali hizo za kiwango cha tatu au level 3 zijengwe katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu.
Mbali na hilo, Rais pia ametangaza kwamba serikali imeanzisha kampuni ya kuunda chanjo nchini.
Kampuni hiyo kwa jina Biovax itatengeneza chanjo za kukabiliana na maambukizi ya korona pamoja na zile za magonjwa mengine.
Access to medical coverage across our nation, and as part of our universal health coverage program, the Ministry of Health will move with speed to establish an additional 50 new level 3 hospitals to be situated in non-covered areas and densely populated areas across our nation. And I further direct the National Treasury to allocate a sum of 3.2 billion shillings for the immediate construction of these medical facilities, again using local contractors so that the effect is also felt on the ground uko mashinani. If there is anything that we have learned, not only as Kenyans but as Africans, from the COVID-19 pandemic, is the essence of self-reliance. As the first step towards this goal, we as a government have established a company to facilitate this venture in the name of Kenya Biovax Limited, and therefore the Ministry of Health should operationalize this company to build a form and fill and eventually manufacture vaccines in our country by Easter of next year. Today, I am pleased to confirm to the nation that we are on course to realize this target. As of today, we have vaccinated 5 million adults. Owing to the compliance with the health protocols and guidelines on COVID-19, I have further noted with much appreciation that surge of infections has declined over the last 2 weeks, as characterized by the positivity rate of below 5% that has been registered over this period.
Mtazamaji, kule Siaya kuna mama wawili wa kanisa ambao wamemchoma mtoto wa miaka 10 kwa maji moto wakidai kwamba wanamuombea kumtoa mapepo.
Naam, ni taarifa ya kuvunja moyo sana kwa sababu hata ukiulizwa mapepo ni nini, hayo unayoyatoa na mafuta ni nini? Mtazamaji, tutakueleza mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo miongoni mwa taarifa zaidi, usiende mbali.